Utasaidia ndugu zako. Sasa baba umegeuka, umechukua bunduki ya Musalia Mudavadi, Lembe imesaidia baba miaka 20. Na dawa ya deni ni nini? Dawa ya deni ni nini? Mimi niliomba baba kwa unyenyekevu. Nilifanya makosa? Kwa hivyo mimi naambia baba, nyinyi mmeingia Kakamega na Azimio, lakini sisi tunajua hii Azimio ni tunaomba hata wewe pia urudishe mkono, utupatie miaka 5 peke yake, usaidie Musalia Mudavadi, alafu Mudavadi akishamaliza atakurudishia. Mungu akubariki.
Asante sana. Sasa kuwa na wabunge 7 peke yake kutoka mkoa wa Magharibi na akakuwa na wabunge 22 kutoka Nyanza. Sasa leo hapa sisi wabunge wa Luhya peke yao ambao wamekuja hapa ni 23. Sasa nani kiongozi wa Luhya bwana? So nataka tuende kwa Mheshimiwa Didmus Barasa.
Unajua, kwa wale watu ambao si wa rika yangu, pengine kuna maneno mengine ambao wao huwa wajui. Ukikuwa na msichana mrembo ambao ako kwa kijiji na ni jirani yako, msichana mwembamba mwororo, mwenye ukipanda juu ya mti ukimwangalia unaona tu alama ya tunda. Huyo msichana usipombembeleza, mtu atatoka mbali abembeleze yeye na aoe yeye aende na yeye nyumbani. Kwa hivyo lazima anakuwa pia mtu ya kutupa mistari, si ndio? Mimi nimekuja hapa kushukuru huyu Cleo Malala kwa mpango ambaye amekuwa akifanya kila mwaka. Hata ule jamaa wa nyororo kwa shingo ambaye alikuwa anatukana yeye, nataka niambie mtu wa nyororo kwa shingo kwamba ukichukua hii kichwa ya Cleophas Malala na wakuvalisha wewe, kwa sababu ya hii akili mingi, wewe utakuwa mwenda wazimu, utembee kwa barabara wa ukwenda nyumbani. Mahali sisi jamii yetu tunaona kama tumesimama, mahali tunaona kama tumeketi, ule mzee wa nyororo hawezi enda pale popote kule mbele. Na ndio maana mimi yule mzee, nchi ya Kenya saa hii, jamii ya mkoa wa Magharibi ikiwemo, tumeungana na Wakenya wengine, tunasema hapana kwa wale makarubandika. We are saying no to political merchants, we are saying no to political brokers who have always been organizing members of their communities to go to sell them to the highest bidder. Hiyo tumesema jamii ya mkoa wa Magharibi hatutapangwa tena. Sisi tulimalizana na mtu ya vitendawili miaka 5 iliyopita. Mtu ya vitendawili tena, ukitukumbusha mambo ya mtu ya vitendawili, tunakumbuka vile waliangusha hii kampuni ya Mumias. Tunakumbuka vile Kidero alikuja hapa akapora kampuni ya Mumias ya saa hii. Machozi ya wakulima wa miwa ambao wanalia kila wakati, ile machozi ambao wanaume na wamama wa Kakamega wanalia kwa kuporomosha kwa kiwanda ya Mumias, itafanya hao watu watahangaika na laana mpaka Yesu vile atarudi. Mimi nikimalizia nasema hivi, wale watu ambao wamekuwa huko Bukhungu, msifikirie sisi Waluhya ni wakumbavu. Hiyo ilikuwa Raila Amolo Odinga, hata abadilishe mavazi, abadilishe kofia, ni yule mtu tu ya vitendawili ambao sisi tunajua. Sasa nyinyi watu ya Kakamega. Nataka niulize swali. Hata wewe pia Cleophas, nataka nikuulize swali. Umesema vizuri kwamba lazima nyinyi kama ANC tutafute jamii nyingine, tuungane pamoja, tuunde serikali, si ndio? Nyinyi mkiona huyu hustler huyu na yeye mtu ya vitendawili huyo, nani ndio wa kuungana na yeye? Si ni hustler huyu? Aya, mimi nataka leo niwaulize, unajua Kakamega ndio headquarter ya jamii ya Mulembe, si ndio? Yule mtaniambia mimi nitafanya hivyo. Mnataka mimi niendelee kutembea na William Ruto ama nitembee na ule mganga wa vitendawili? Nitembelee na hustler? Nione wale wanasema nitembee na hustler kwa mkono, kwa hustler kwa mkono, hustler kwa mkono, hustler kwa mkono. Swali yangu ya mwisho. Unajua wewe Cleophas, kuna rafiki yako mnatafuta na yeye kiti hii ya gavana hii. Anaitwa Savula. Mimi nashindwa huyo Savula tumtafutie daktari pengine amtibu. Mimi nilisikia ule mtu wa Manyororo alinyang'anya yeye bibi akaenda na yeye. Tena nimesikia saa hii amekuwa huko Bukhungu amekaa ile mtu wa kitendawili ule. Nafikiri tusaidie yule jamaa, si ndio? Ile ambayo mimi niliambia watu yangu wa Kimilili, ule jamaa wa Nyororo ako na mazoea ya kuchukua bibi za watu. Niliambia watu walitoka kule Bungoma wachache wafungwe hijabu mpaka uso wasionekane. Wamama wamekuwa wamefungwa mpaka uso walikuwa hawaonekani huko kabisa. Kwa hivyo sisi nasema hivi, mambo ya Azimio ni ODM. Mambo ya ODM tulimalizana nayo zamani. Naingia box, unaona anachora mguu chini na kuchuna matawi. Huyu William, aambie yule Musalia atafute William kesho, wakae chini wapige story, alafu tuunde serikali tuone vile, si ndio? Enyi ndugu, sikizeni niwaambie ukweli wa mambo vile ulivyo. Raila akaja mbele kuharibu haribu Mumias. Wana Kenya sasa wamekata kata, wote wanasema Raila aende Bondo, aende afue samaki. Wana Kenya sasa wamekata kata, wote wanasema Hustler aende Ikulu, aende kujenga uchumi.
Asante sana kwa sababu ya wakati, Mheshimiwa Dan Wanyama akuje hapa.
Thank you, bro. Senator Mheshimiwa Malala, Gavana mtarajiwa, Naibu wa Rais ambaye tuko na yeye hapa, rafiki wetu, na wakija katika Luhya Nation lazima watupe heshima. Kile kitu hatutakubali, watu watoke nje na waweze kukuja kuanza kutoa matusi kwa watoto wetu ambao ni Waluhya kutoka Mulembe Nation. Nataka kuambia Mzee Atwoli kwa heshima kwamba Atwoli si mwanasiasa. Atwoli ni mtu wa kusimamia wafanyikazi.
So ikikuja kwa maneno ya kutafuta mambo ya ni nani atakuwa rais Kenya hii, wacha tuachie sisi ambao tumepigiwa kura na wananchi tupeane mwelekeo. Mara bwasi orabona omukhasi arurenje kanja khweyasi mara kanja khulira semanga imani yase. Lakini noli omusecha wang'ali oba oli omukhasi kekhale mumatoche abakhakemba busa umenitendea, umenitendea. Watu wa Mulembe tuko hapa, Malala muko hapa, tunaomba Musalia Mudavadi kuja tembea na Hasola. Nyinyi mkae hapo jikoni muongee mambo yetu, mkitoka mtuambie mumesikizana na wewe na Hasola tuunde serikali 2022. Khulialala na mweza khulialala. Khembonekho babola bali khulialala. Nataka kuwatakia mwaka mwema, mkae mkijua kwamba 2022 sasa ni Hasola na Musalia na tunaunda serikali pamoja. Mungu awabariki sana.
Hiyo mambo tutafikiria mpaka nikae chini niangalie vizuri vizuri vizuri. Msituharakishe sana bwana, mtupeleke pole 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 pole. Yaani hata kama wewe ni msichana, siku ya kwanza mtu anakuambia alafu tena unakuja haraka haraka. Mkuje pole pole damu. Mwache sisi tuko paka kwa debe. Sawa sawa. Haya, Mheshimiwa Mwambu wa Bumula.
Asante sana Mheshimiwa Cleo kwa kazi njema ambayo umefanya mahali hapa. Mimi sina mambo mengi. Naibu wa Rais, asante kututembelea katika jamii ya Mulembe. Mumias is a historical ground na ni kingdom ambayo iliongoza Waluhya since 17th century. Desturi zao si za Mluhya. Mimi nataka kukuambia hivi, jamii ya Mulembe, wakati vile Malala amesema ya kwamba wakati ni sasa. Malala ndugu yangu, mimi nakuomba kama ni kutafuta rafiki, leo mmoja amekuja kama rafiki kusimama na wewe pamoja na mandugu zako kwa heshima na furaha, na kule kwingine wamekuja na matusi, wametusi kiongozi yule wetu, unasema Musalia, na wametusi hata wewe. Umepitia kwa hiyo mikono ya mateso. I don't think we do not need more time to consult ni rafiki gani tunaweza kutembea na yeye. Na kama jamii tunaendelea kusama, wakati unaona mzee rika ya baba yako ndiye anatusi watoto. Katika desturi zetu, mtoto akikutusi unaweza sema huenda baba yake au mama yake ndiye amemtuma. Je, na ni kama mzee ndiye anarusha matusi, hii jamii inaelekea wapi? Mimi naomba wewe Malala, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Gavana mtarajiwa, Mheshimiwa Gavana mtarajiwa, na tunamuombea apate hiyo kiti, uende umwelezee hao watu sisi wenye wako Kakamega ya kwamba hatutapangwa tena kama jamii ya Mulembe. Mimi ninakumbuka naibu wa rais mkiwa mnatafuta kura 2017, and it's on record.
Rais akiambia Raila Amolo Odinga ya kwamba urudishe pesa ulizochukua kule Mumias, se alirudisha hizo pesa ama hajarudisha? Mumias imeamuka ama bado imelala? Kati ya William Ruto na Raila Odinga, ni nani mnataka Waluhya tutembee pamoja? Ni nani mnataka Waluhya tutembee pamoja? Hasolo oye! Hasolo oye! Malala oye! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, kwa sababu ya wakati, 1 minute, 1 minute, 1 minute tafadhali. Mnauliza na Bulindo, wacha tutafute yeye, tutakwambia penye yako
Ai, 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 ai. Kweli Kansela Amini, gavana mtarajiwa ameleta watu, na huyu mtu kweli anafaa kukuwa gavana ya Kakamega, na watu ya Kakamega wale wako huko wote na wengine mkienda nyumbani, pika tepe ya Malala kukuwa gavana ya Kakamega. Your Excellency, tumekuja na wewe kutembea na kusalamia watu wetu hapa. Hapa ndio kingdom ya mkoa wa Magharibi. Leadership Mheshimiwa Musalia. Si mlisikia hiyo? Sasa alichukua hiyo bunduki Musalia akiwa wapi? Kama hana bunduki, si afanye kazi na William. Yes. Sasa tufanye kazi na William. William atatafuta bunduki ingine alafu awapee. Asanteni sana.
ya bunduki. Sisi tutapigana hata na mkono, bora Musalia akuwe State House. Hata wewe relax, wewe relax bana. Hao watu wamekuja na nia gani hao watu? Lakini watu wazuri sana, si ndio? Sasa nataka kukaribisha ndugu yangu, na mnajua hii Kakamega tuko na pamoja. Mimi nitafunga kule Kakamega na yeye afunge hapa Mumias. Huyo anaitwa Rashid Echesa.
Asante sana vijana hoi, wamama hai, na wazee je? Wazee nimesikia wako pande ingine ile. Basi mimi nataka nichukue fursa hii kwanza ni washukuru sana watu wetu wa mkoa wa Magharibi kwa kujitokeza kwa wingi kukuja hapa kuchia vijana wetu na kuangalia talents zetu hapa nyumbani. Nachukua fursa hii kuambia asanteni sana kwa kukuja. Na vile vile watoto wetu, mimi ni mtoto wenu hapa nyumbani. Tuko hapa na naibu wa rais. Mimi nimekuwa waziri wa michezo, na hatutaki tukitoka hapa vijana hawa wamecheza mpira mzuri hapa, na ukikompea ule mpira ambao umechezwa hapa na ule unachezwa kule Europa hakuna tofauti. Mimi wakati ndugu yangu naibu wa rais alinipatia nafasi ya kufanya kazi katika nchi yetu ya Kenya kama waziri, mimi nilienda nikapigania sports fund. Hiyo fund nikiambiwa niende half time, hiyo fund tulikuwa na 5 billion Kenya shillings. Na majukumu ya hiyo fund ilikuwa ni kwamba tunataka tujenge talent academies kwa kila county katika taifa letu la Kenya.
Na ikakuwa baadhi ya hiyo pesa tuhakikishe ya kwamba federation zetu zote za football, boxing, volleyball na athletics zote zinapewa pesa ya serikali. Lakini baadaye niliambiwa niende half, nimeangalia mahali 5 billion ilienda, mimi sijaona. Ndugu zangu, nataka niwaambie hapa nyumbani kwa heshima kubwa, huyu Malala ni ndugu yangu, eh? Na mimi ni ndugu yake mkubwa, si ni kweli? Unajua mimi namshindia miaka 5. Miaka 5 si ni mingi? Serikali na watu wetu kuwa ndani ya serikali. Leo kiwanda chetu cha Mumias, mnaona watu wamekuja hapa kututapeli. Juzi tumepata investor wakuja hapa, mmeona investor alikuwa ameanza kufanya kazi. Tena matapeli wale hawatakii watu wetu wa Western, tena wamekimbia kotini, wamepata court order, tena wamesimamisha kila kitu wa kiwanda yetu ya Mumias. Na ndio vile ndugu zangu, mimi nataka niwaambie hapa nyumbani, huyu naibu wa rais ambaye yuko hapa siku ya leo, wakati naibu wa rais aliulizwa, tunataka tuteue waziri kutoka Western, huyu naibu wa rais mkisikia anasema anatambua mambo ya mwananchi. Kwa hivyo ndugu zetu, mimi naomba ndugu yangu Musalia Mudavadi kwa heshima kubwa, mmesikia ikisemekana hapa ya kwamba ati risasi yake iliibiwa. Mimi nataka nimwambie William Ruto ako na AK47 na magazine 1000.
Akuje atusalamie.
Mama kutoka Vihiga, nimejionea vijana talent. Mimi kama mama yenu ningeenda kuambia, mnapenda Kileo, mnasema Kileo akuwe gavana,